Lakini kikubwa ni kwamba sasa Watanzania waelewe katika hatua tunazozichukua hizi zinaweza zikawa zinawaumiza umiza wachache, lakini impact yake ni kubwa, faida yake ni kubwa. Hakuna nchi yoyote duniani inaweza ikapeleka fedha zake kwa nchi ambayo imejaa rushwa. Haipo. Kwa sababu hizi dola milioni 450 ambazo ni almost trilioni 1 huwezi ukazitoa, zinatoka kwenye taxpayers, wamelipa kodi Waingereza, ni kodi yao, wameamua hii kodi waipeleke free kwenye nchi ya Tanzania. Ni kitu kikubwa sana. Lakini unapopeleka kitu free mahali fulani, ni lazima uwe na uhakika kwamba hizo fedha zitatumika vizuri. Na ndio maana tunawaomba Watanzania waendelee kutuunga mkono katika swala hili la kupambana na rushwa. Rushwa ni ugonjwa mbaya, ni uchafu. Tukijisafisha katika rushwa, nchi yetu itakwenda mbele. Na ndio maana katika hizi juhudi ambazo tumeanza kuzichukua, wapo wengine wanalalamika lalamika, lakini matokeo yake ni makubwa. Ndio maana ndugu zetu Waingereza wanaona juhudi tunazozifanya. Lakini nitoe wito pia kwa Watanzania kulipa kodi. Hatuwezi siku zote tukawa tunategemea kodi za nchi marafiki kama Uingereza. Ni lazima tujenge mazingira ya Watanzania kuamini kwamba kulipa kodi ni kitu muhimu katika maendeleo ya nchi yetu. Hili tutaendelea kulizungumza na tutaendelea kuwaelimisha Watanzania waelewe kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya Watanzania ninaishukuru sana serikali ya Uingereza.